Kama mwanaume inabidi uwe imara maeneo haya matatu. Mentor. Eneo la kwanza ni afya ya mwili. Afya ya mwili nikimaanisha mwanaume inabidi uwe vizuri physically, lakini pia sexually uwe vizuri, uweze kuperform tendo. Wanaume wengi wanaingia kwenye stress sana kutokana na uwezo wao mbovu wa kushiriki tendo. Jiimarisha katika hayo maeneo. Eneo la pili la muhimu ni afya ya akili. Mwanaume ambaye msongo wake wa mawazo unawaza kulaumu, unawaza kukopa, unawaza vitu negative hauko chanya, inaweza ikakuvuruga katika ukuaji wako na katika uchumi wako. Lakini eneo la tatu inabidi uwe vizuri kwenye afya ya uchumi. Nikisema uchumi inamaanisha mwanaume ambaye unakuwa kipato chako kinaongezeka, matumizi yako na kipato visizidiane. Sasa ndo maana nimekuja na semina nzuri sana, semina ya wanaume Empowerment Club. Semina hii tutaifanya siku ya tarehe 26 pale DX Hall Sinza. Tutakuwa na semina hii kuanzia mida ya saa 7 mpaka saa 10. Kwa hiyo usikose hapo ili uje upate vitu. Mentor.